Karibu sana mtazamaji na msikilizaji kupitia Kipepeo Digital, na hii hapa nilipo inaitwa Radio Sibuka. Hapa nakuletea habari zilizojiri, habari za wikendi. Leo nitazungumzia kikundi kinaitwa Uvuki. Hawa Uvuki wanapatikana Kivule. Maana ya Uvuki ni umoja wa vikundi vya ujasiriamali Kivule. Na hawa Uvuki wana mambo mengi kwenye projekti zao. Wana projekti moja inaitwa Binti Kinara, wanamsaidia binti anayefanya vizuri kuhakikisha anafikia ndoto zake yule ambaye anasoma. Lakini vile vile wana Mwalimu Ng'ara, wanamsaidia mwalimu anayefanya Ndiyo, hii hapa Mwalimu Ng'ara, wanamsaidia mwalimu anayetia bidii kufundisha wanafunzi, wanampelekea zawadi kama bodaboda na vitu vingine, kitu ambacho anaona mwalimu kitamsaidia. Lakini vile vile wanafanya shughuli za kijamii kama kutembelea mahospitali, kupeleka vifaa tiba, kufanya usafi. Lakini vile vile wanakodisha mahema kwa bei nafuu na vile vile na viti. Sasa hapa twende kwenye Uvuki Catering ambako nimekutana nao, walikuwa wanafanya shughuli yao katika kongamano la watu wengi sana. Hiki hapa tuangalie walichokifanya. Hapa sasa mtazamaji, ndo tuko site Uvuki wanakofanya mambo yao ya catering. Huyo mama anayepita mwenye kitambaa kichwani anaitwa Vedasto, Veridiana Vedasto, ambaye ni kiongozi wa Uvuki upande wa maadili. Huyu anaitwa Naomi Wanka, katibu wa Uvuki. Huyu anaitwa Mzee Justin Nyandege, msimamizi wa Uvuki Catering, anahakikisha mambo yanakuwa sawa. Huyu anaitwa katibu mkuu wa Uvuki, anaitwa Spensiana Ndomba, na huyu hapa anaitwa Bibi Boke David ambaye ni mjumbe kamati ya vyombo. Kama unavyoona anasafisha mtu na kitengo chake bwana. Huyo hapo ni mwana Uvuki, amekaa hana shida, amesuka rasta zake. Unyama mwingi, anaona wenzie wanavyochapa kazi. Mambo ni mazuri, lakini vile vile Uvuki ukiwatafuta mpaka wana mashamba yao ya mboga. Ukitaka cabbage za kuchumwa leo leo, sio za kutoka mkoani zimeshachoka. Ukitaka mchicha ambao ni mchanga sana, unaupata. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini vile vile nimejaribu kuzungumza na mwimbaji wa kwaya kutoka Arusha, anaitwa Jennifer. Jennifer bana, na yeye ameweza kuzungumza, ameionaje Uvuki? Ana neno lipi la kuzungumza kuhusu Uvuki? Huyu hapa tumsikilize Jennifer kutoka Arusha alichokizungumza.
Watu wa Uvuki wametubariki kwa sababu tangu tulipowasili hapa siku ya Jumapili wamekuwa wakituhudumia. Wapishi wao wako ndani ya sare, ni wasafi. Ukiwepo kwenye chakula, chakula chao ni kitamu, kinavutia. Kwa kweli wametubariki mno, kwa sababu haipendezi mtu wa chakula anapokuhudumia ana majasho, ni mchafu, unaweza kukosa hamu ya chakula, lakini tunashukuru kwa ajili yao, wamefanya vizuri mno. Tunawapongeza mno watu wa Uvuki Catering kwa chakula chao, ni wasafi, chakula ni kitamu, wako ndani ya sare, wamezingatia vizuri kanuni ya afya. Tumebarikiwa kwa chakula chao, Bwana awabariki.
Nikamtafuta mwimbaji mwingine anaitwa Victor Msafiri kutoka kwaya ya Kwa Mrombo Arusha, kwaya Kwa Mrombo Arusha, na yeye anaizungumziaje Uvuki Catering? Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Mimi ni muimbaji wa Sauti ya Tatu, na katika kambi hili la mtaa wa Kivule tumebarikiwa sana, hasa kwa swala la chakula cha kimwili, tukihudumiwa na Uvuki, kikundi hiki cha Uvuki Catering ambacho kimetupatia huduma nzuri sana za chakula, chakula kitamu. Wanafanya huduma yao kwa viwango vikubwa vya usafi, wakiwa wamefunika nywele, wamevaa apron. Kwa kweli ni watu ambao wanafanya huduma njema sana wakiwa na vyombo vya kutosha. Ni washauri wale mnaotusikiliza ya kwamba kama ukihitaji huduma ya chakula waweza kuwaona Uvuki, bila shaka huduma yao itakubariki.
Safi kabisa mtazamaji, bila shaka umeweza kupata dondoo kutoka kwa kwaya kuhusu Uvuki. Ndo hao hapo wanaenda kupokea cheti kwa sababu wamefanya vizuri, na hili kanisa la Adventist wa Sabato upande wa Kivule wakawatunukia cheti. Lakini nikazungumza na mkurugenzi wao kabisa, anaitwa Andrew Michael Koti. Amesema ukitaka kuwapata unaweza ukapiga simu kupitia namba 0622 65 71 41. Wana buffet zaidi ya 10, Wana uwezo wa kuhudumia watu kwa mkupuo watu zaidi ya 5,000. Wanakodisha mahema ya kutosha wanayo na viti vya kutosha. Kama unavyoona hapo, wanapewa cheti cha kazi nzuri, watu wamekula, wameshiba, mpaka uone Wasabato wameamua kucheza mziki, ujue kwamba kweli mambo yalikuwa safi kabisa. Watu wamefurahi, watu wameenjoy, wamemtukuza Mungu, wamefurahi kwa pamoja. Kwa kweli mambo yalikuwa vizuri mpaka kwaya wakaamua kucheza kama unavyoona hapo, wanaimba, watu wanafurahi, wanaenjoy.
Safi kabisa mtazamaji, bila shaka umeona walivyoweza kupokea cheti cha kufanya kazi nzuri. Kama unavyoona watu wanacheza hao, wanaruka baada ya kushiba chakula cha Uvuki Catering. Lakini vile vile msikilizaji na mtazamaji, hawa Uvuki wana kampeni inaitwa Uvuki Kumiliki Costa Inawezekana, ambako mpango wao mwakani ni kumiliki Costa ili kuondoa shida na adha ya usafiri. Lakini nimejaribu kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato ambako walikuwa wamepiga kambi wiki nzima. Yeye anazungumziaje hawa Uvuki Catering? Je, gharama zao zikoje? Na yeye ana neno lipi kuhusu hawa watu wa Uvuki Catering? Huyu hapa tumsikilize mchungaji kiongozi wa kanisa hili alichokizungumza kuhusu Uvuki Catering. Huyu hapa.
Kwa jina naitwa Mchungaji Isaac Alfred Mbwambo, mchungaji wa mtaa wa Kivule katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumekuwa na makambi ambayo ni sherehe zinaitwa za vibanda, ambazo tunakuwa tunakaa kwa ajili ya kushiriki neno la Mungu na kuweza kufundishana katika madarasa ya ndoa na mambo mbalimbali, na hii ilianza na wana wa Israeli. Na katika kufanya hivyo huwa tunakula, tunakuwa na sherehe na tunakuwa na mahema na viti kwa ajili ya watu kukalia. Na katika msimu huu tulipata rafiki zetu wa Uvuki ambao walituhudumia, na kwa kweli neno moja ninaloweza kusema kwa haraka, watu wa Mungu hawa wana huduma ni njema. Kwanza walitusaidia kupata mahema na viti vizuri na mahema mazuri kwa bei nafuu, lakini chakula chenye ubora na usimamizi wa hali ya juu. Jambo la kwanza, walitufanyia vitu kwa wakati, wanafanya huduma zao kwa wakati. Yaani ukisema kwamba tutakula saa 6, saa 5:30 ama saa 5 chakula kiko tayari. Lakini jambo la pili, walitufanya vizuri sana kwa ajili ya huduma zao. Wengine tuliokuwa tumewaambia wafanye huduma hizi walikuwa wametuambia wangalifanya kwa shilingi milioni 2, lakini Uvuki wakatuambia sisi kwa sababu ni kanisa na sisi tunafanya huduma kwa jamii tutafanya milioni 1,200,000. Na kwa kweli tukasema tutaacha wengine, tutafanya na watu hawa, na tumeona huduma zao ni nzuri. Mimi mwenyewe mchungaji ambao mara nyingi huwa tunakula kwenye ile high table, nimekuwa nikila chakula na washiriki wa kawaida, maana ugali ulikuwa mzuri, wakikupikia nyama ni nzuri, dagaa hutaona mawe kana kwamba unapika nyumbani kwako. Zilikuwa zinapikwa kwa kiwango kizuri na ugawaji wa resho sawa kwa kila mmoja. Wale ambao wanaweza wakawa wananisikiliza, ninawatia moyo, shirikini na watu hawa, ni waaminifu, wakifanya kazi yao wanaaminika na kazi yao ni ya viwango vya hali ya juu.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, bila shaka umeweza kusikia vizuri. Hayo ndo mambo ya Uvuki. Watafute kupitia hizo namba ambazo nimekuwekea na ambazo nimekutajia. Hadi siku nyingine tutakuwa pamoja. Naitwa Elijah Beyeza. Hii ni Kipepeo Digital, tumeungana na Radio Sibuka. Siku nyingine na kuomba usiache kusubscribe. Hao ndo Uvuki, malengo yao mwakani wananunua Costa na kuambia wamejipanga. Kama huna mke, ukijiungana nao watakutafutia mke, watakutolea mahali. Kama hujawahi kurudi kwenu, Costa wananunua mwakani, watakusafirisha mpaka kwenu. Kufikia hapo sina la ziada, na wapenda sana. Naitwa Beyeza, bye bye. Asanteni sana, asanteni Uvuki, Mungu awabariki.